Gome la mti mkavu huwezi kuchemshia dawa sasa hivi kama kutakuwa hakuna jipya, kwa sababu matatizo waliokuwa nayo siku ya hivi karibuni yameendelea hivyo hivyo.
Kwa nini?
Lakini shida nyingine ni kwamba coach hajaonyesha jambo jipya kwenye timu. Ni rahisi tu kusema kocha ana muda, apewe muda, lakini kocha huyu kaja kipindi ambacho kapewa muda, timu ilikuwa inahitaji mahitaji maalum. Unajua timu wakati wa mashindano kocha anakuja kufundisha mbinu za kushindana. Mwanzo wa msimu ndio kocha anaandaa mambo mengine yote, lakini bado kocha wa Young Africans Siadi naye amekuwa ni mtu ambaye ana maelezo mengi juu ya matatizo ya timu kuliko kuelezea mafanikio ya timu. Kwa nini? Sasa hivi kila kitu itaelezwa Young Africans, wachezaji sio wana pumzi. Hawa wanaomaliza dakika 90 wamecheza na Namungo vizuri, leo hawana pumzi. Na mashabiki wa Yanga hawa wanaamini. Na nyinyi mnakubali maelezo mashabiki wa Yanga. Sasa hivi wachezaji, mashabiki wa Yanga wanaambia wachezaji wao hawana pumzi. Na wanahamia huko huko. Young Africans sasa hivi wamebadilisha anwani. Oh, Mzize hakuwepo, Aucho hakuwepo. Wakati Aucho akicheza atakwambia Aucho hana nguvu. Si kaishwa mbili. Unaona?
Wewe unaona shida iko wapi?
Maelezo, makocha wameanza kutoa maelezo, timu hazifanyi vizuri, makocha wamejaa maelezo.
Kujitetea.
Makocha sasa hivi wamekuwa wako kizimbani, ni kujitetea. Mechi baada ya mechi maelezo. Quality ya timu ndio zinafanya makocha wawe na maelezo mengi.
Hawakubali ukweli.
Timu ina shida kubwa Young Africans, wachezaji viwango vimeporomoka. Sio kushuka, vimeporomoka.
Bora ishuka ukiporomoka.
Kishuka tunaweza kupandisha. Kuporomoka ndio safari. Ukitoka hapo ukiangalia tatizo lingine ambalo liko Young Africans, usajili uliofanyika mbovu ndio management unahitaji. Management hii imesajili vizuri misimu miwili nyuma. Ilisajili msimu ule anaitwa Mayele, ikasajili msimu mwingine ule waliokuja wao wakina Pacome, Nzengeli, Dudani, Nzengeli, Ayao, walimleta Lomalisa Mutambala, walikuja na timu nzuri sana. Lakini dirisha hili wamefanya vibaya mno. Wameleta wachezaji wenye quality ya kawaida.
Karaboko. Mkaraboko. Ukiangalia usajili
Na viongozi hawataki kusemwa. Yaani ukitaka kugombana na Young Africa mwambie Hersi kachemka usajili. Wanakasirika kweli. Sasa kwa nile Mungu.
Viongozi nao waonyeshe vidole hao.
Hersi kachemka usajili na walianza kuwa wajivuni Young Africans. Na haya tunawaambia wanabisha ndio haya. Timu ile imeathiriwa na usajili mbovu, viwango vya wachezaji vibovu. Hata Gamondi alianza kuhangaika, akawa kama mkanga chips, hajui kiasi gani kitamsaidia. Cha Mbeya, sijui Iringa. Timu haina quality. Team coach anaanza kuhangaika kutafuta wachezaji gani watamsaidia. Sasa haya ndio mapungufu waliokuwa nayo Yanga. Haya ukisema ndio hayataki haya. Kuambia bwana timu yenu usajili waliofanya usajili, walifanya usajili wa ovyo dirisha hili. Haujawa na tija. Leo walimuondoa Gift Fred, si ndio? Wamemleta Andambwile. Gift Fred aliondolewa hana nafasi. Andambwile naye amekuja achezi. Sasa huu usajili mzuri. Haya wakamtoa hawa walimuondoa yule nani yule Gede. Kaletwa Baleke, kaletwa Dube. Ndio huyu mpaka sasa hivi hana hata goli moja.
Watu wanasema bora angesalia hata Gwede.
Sasa utasema usajili, aliyesajili si engineer yule. Lakini kwenye matatizo haya yote mwe mnafukuza makocha, aliyesajili wachezaji yeye anakosa, anakosa sio? Aliyesajili wachezaji mbona nataka kumzungumza? Na sasa hivi wameanza matamko ya kufariji watu. Sasa tutafanya reshuffle kwenye kikosi. Sasa nini? Hatukatai, ni makosa wanaotakiwa wakubali. Sasa hivi Young Africans imeanza maelezo, tutapiga nje ndani. Sasa hivi timu zinaishi kwa matukio. Rekodi ya zamani nje ndani nani? Wale TP Mazembe wanahitajika Yanga wabadilike. TP Mazembe wachezaji wao wengi 0 kilomita. Vijana wadogo 0 kilomita.
Watu wanasema msimu uliopita walikutana, walipigwa nje ndani.
Msimu gani? Yanga wakutana TP Mazembe msimu gani? Ndio msimu uliopita.
Msimu ule wakina Mayele ule.
Msimu wa majuzi. TP Mazembe wamewafukuza kina Kinzumbi wote walikuwa wazee. Sasa wale timu wale wachezaji wao wazee wamerudisha timu kwenye mfumo kuanza kuijenga upya. Na wameanza kujenga upya mwaka jana wamekwenda nusu finali. Watu wawe na heshima ya mpira, wasilete dharau. Mechi ya TP Mazembe na Yanga ndio inaenda kutafsiri ya Yanga wanakwenda wapi na TP Mazembe wanataka mwelekeo wao. Ni mechi ngumu.
Kwani wewe unaiona Yanga sasa ikiendelea hapa ikienda kujipapatua kuweza kuhakikisha kwamba anarudisha matumaini kwenye hii michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Ikibadilika, Young Africans itafanya makubwa ikibadilika. Kama haitobadilika sitegemei kuona chochote kipya kutoka kwao. Kama haitobadilika sitegemei kuona chochote kipya Young Africans kutoka kwao, kwa sababu bado matatizo yao ni yale yale ambayo wanafanya wafungwe. Matatizo ni yale yale yanayofanya wafungwe. Back four yao imekuwa exposed, kasi ya kujilinda imepungua, kutengeneza nafasi hawatengenezi. Mechi ya juzi hata shot on target moja imeshindikana. Sasa kama isipobadilika timu yao, tusitegemee kuona maajabu. Kama itabadilika, nadhani tutaiona Young Africans yenye ubora wa daraja la juu.
Kama
Itabadilika.
Kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe. Tutaiona mabadiliko. Lakini kocha wao huyu naye ana ugeni na ushindani. Kocha Sead Ramovic ana ugeni na ushindani kwa sababu sio kocha anayeweza kutafsiri matukio na mahitaji ya mechi. Ni kocha ambaye hawezi kutafsiri matukio na mahitaji ya mechi. Juzi anakwenda kucheza mechi ya away. Inaonekana wale MC Alger hawajui kabisa yule kocha. Yani yule sasa mtu ameenda klabu, kaenda kukutana na mtu humo, kaenda kucheza naye muziki hamjui.
Anawasoma.
Ndio maana akapata surprise. Unacheza na MC Alger ugenini. Kasi ya MC Alger uliona dakika za kwanza 15 za kwanza wana pace kubwa. Umejitahidi, umefurukuta nao, umemaliza dakika 45 za kwanza. Dakika 45 za pili kwa uingize mtu mkabaji kwanza. Mpambane na ile pace. Akishamaliza pace yao tu dakika 20 30 ujue pale watalegea, ingiza washambuliaji mfanye mechi. Ha, dakika 45 ya pili anacheza wazi na MC Alger, anamuingiza Chama. Tena wana bahati. Mechi ilikuwa ina balaa kubwa. Ile Yanga na MC Alger walikuwa wanaweza kufunga mpaka goli 4 Yanga au 6. Kwa sababu wale penalty walikuwa wanapeleka pesa za ni MC Alger tu, na MC Alger ukitaka kujua wajanja walikuwa wanapeleka watu wachache kwenye sanduku. Sasa ile ni tatizo. Lile ni tatizo. Kocha hawezi kutafsiri mechi na matukio. Ndio maana ukaona mechi tumeiona katika sura hii.
Kipi sasa kifanyike ili kurudisha matumaini kwa wananchi?
Wabadilike kimbinu. Wabadilike kimbinu. Tactical control, wabadilike kimbinu. Timu ibadilike kimbinu, tunaweza tukaona tofauti. Lakini wakiendekeza kucheza kama wanavyocheza, unajua kocha huyu naye ni kama sasa hivi anakijua kikosi kwenye mashindano. Wabadilike kimbinu. Hivi leo wewe unaamini kabisa Duke Abuya anaweza kukaa safu ya ulinzi alafu Mkude akae pembeni? Si ndio alivyoamua? Wabadilike. Wakienda hivi Young Africans, na nilisema mimi mwanzo kumtegemea Duke Abuya niliwataja. Narudia tena muwe mnahifadhi. Nilisema kumtegemea Duke Abuya, Mzize, Baleke, Musonda, Young Africans ni kikwazo klabu bingwa. Nafikiri sasa hivi tumeanza kuelewana. Sijui. Na klabu bingwa hii kufuzu hatua ya makundi. Ukweli usemwe mapema, wana kazi kubwa.
Na hapa asilimia ngapi?
Wana kazi kubwa, na wapa asilimia 30. Wana kazi kubwa mno.
Wanapigia alama 12 ambazo zimesalia.
Na wenzao naona wapigia alama 12 zilizokuwepo kwa Yanga. Kila timu inaangalia Yanga na watakuwa.
Piga nipige.
Piga ni kupiga. Na Yanga ndio timu dhaifu kwenye kundi hili. Yanga ndio timu dhaifu.
Kisa hana alama mpaka sasa hivi.
Sio kisa ana alama, ndio anabundwa hivi. Ndio safari zinaendelea.
Wao wanasema rekodi zinawabeba.
Kwa ipi?
Kufika mpaka finali kwenye shirikisho.
Kwa maana Yanga kwenye kundi ndio timu dhaifu. Si jedwali linaonyesha. Na uwezo wao unajulikana. Yanga kwenye kundi ndio timu dhaifu. Yaani na udhaifu wa Yanga tuseme mahodari. Wamepoteza mechi mbili mwanzo. Alama 6 hizo sio zao, ziko kwa wenzao.
Za TP.
Yaani alama 12 ambazo Yanga wanazungumza sio za kwao, ziko kwa wenzao. Na wao nao wenzao alama zao ziko kwa Yanga. Unaona kazi? Kwa wakati nyinyi mnazungumzia alama za wenzenu, nao alama zao ziko TP, alama zake ziko kwa Yanga. Kama ambavyo Yanga naona alama zake ziko TP. Sasa nani atamwachia mwenzake? Tunaanza kuangalia namna fomu zao zilivyo. Inakuwaje?
Tuweke nukta na ile. Unakiona sasa au mwendelezo wa kocha huyu endapo ataenda kupoteza hii michezo miwili ambayo imeweza kusalia, akiendelea kusalia au Yanga atakuwa na zile project fupi, pengine tutegemee kuona thank you tena.
Wakimfukuza kocha watakuwa fukuza engineer, sio kocha. Kocha watamuonea tu sasa. Kocha makosa yake hapo. Kwa timu hiyo alirudi timu ina matatizo. Na hapa ndio inaonekana Gamondi alimwacha kwa matatizo. Hapa atakuwa walisajili timu ndio mwenye matatizo.
Ndio inabidi apigwe mawe.
Na kidogo hapa waombe watu radhi akasajili timu
Dirisha dogo.
mpya. Mtu anayestahili kuomba radhi wana Yanga kama watu fikia hatua ya makundi ni engineer aliyesajili wachezaji wake hawa ambao walikuwa wanazunguka nao nchi nzima kwenye mabango wanawataja. Sasa hivi hapa waisaidi timu ya dakika 10 wakina Chama.
Usajili wa siasa.
Siasa sindesema mimi visasi ndio vilimponza. Mtu anatakiwa kuomba radhi Young Africans walipopata mafanikio, wala sio Gamondi, engineer atoke mbele. Tena na radhi wamuunganishe, watoke mbele kama watafuzu hatua ya makundi.
Kwani alikuwa na kisasi na Simba?
Na watatoka mbele. Nafikiri atatoka mbele. Aombe radhi. Kwa jamani usajili atukupatia basi. Lakini wasitafute visingizio hapa. Sababu kuna kipindi wanaona baadhi ya binadamu ni malaika. Na ukiwaambia ukweli wa Tanzania ndio hawataki. Engineer ndio waombe radhi.
Kwani umesema usajili wa kisasi?
Hamna wachezaji wote walikuwa wanatoa timu B, kwa wametoa Simba Baleke, wamemtoa Chama Simba, Azam wamemchukua Dube kwa sababu walimchukua Faisal. Sasa usajili gani? Young Africa anataka usajili wa visasa. Young Africa kutoka msajili ambaye mchezaji ambaye anafanya makubwa, alikuwa anashindana na klabu bingwa kwenye idadi ya mabao, unaenda kuleta msajili wa visasa. Umemsajili Aziz kutoka ASEC Mimosas, unajua kumleta Dube kutoka Azam kwa visasa. Sasa tukiwaambia wanaona kama tunaongea ubaya, wakati ndio ukweli wenyewe.
Neno la mwisho kwa wananchi, lakini pia kwa Simba.
Wana wakati mgumu, wasitafute matokeo kwa matukio, wakahitaji matokeo kwa upambanaji viwanjani. Timu zina wakati mgumu zote hizi. Haya mambo ya kwamba tuliwafunga watu nje ndani, alama 12 za Mazembe ziko Yanga, kama Yanga ambavyo alama zake 12 ziko Mazembe. Simba wakati alama ziko kwa Mkapa, nao kuna watu kwa Mkapa wanataka alama. Wajipange kucheza kiushindani. Quality za timu zetu ziko kawaida sana msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.